Ni nyuso za bashasha kutoka kwa wanamichezo baada ya kupokea tuzo ya mwanamichezo bora kutoka kwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa. Waziri Mkuu Majaliwa anawataka wanamichezo kuzitumia tuzo hizo kama chachu ya kufanya vizuri katika anga za kitaifa na kimataifa.
Tukio hili ni jambo kubwa sana na la kupongezwa, na lengo la kutoa tuzo za michezo ni kuwapa wanamichezo hamasa, wasaa wa kutafakari maendeleo ya michezo na kuwapongeza wachezaji na timu zetu mbele ya wadau wa sekta ya michezo kwa kuweza kutimiza wajibu wao ipasavyo.
Waziri Mkuu Majaliwa ametumia fursa hiyo kuwashauri Watanzania kuchangamkia fursa ya Tanzania kuandaa mashindano ya AFCON 2027 kwa kuboresha miundombinu ya michezo na huduma katika maeneo mbalimbali nchini ili wajiongezee kipato chao na taifa kwa ujumla.
Toa huduma na wananchi wote tujipange vema kwa kuongeza viwango vya ubora wa huduma zetu ili kukidhi mahitaji ya soko ambalo linakuja na litakuwa kubwa, na hasa kwa uwepo wa mashindano haya. Wale wafugaji, wakulima, anzeni kutafuta mikataba na mahoteli kwa ajili ya kupeleka huduma.
Washindi wa tuzo hizo wanasema zitawachochea kufanya vizuri zaidi katika mashindano watakayoshiriki kitaifa na kimataifa.
Winner is Hussein Shafi.
Nashukuru sana. Hii kwangu itakuwa kama chachu ya kuendelea kufanya kazi bora zaidi, na naamini inshallah panapo majaliwa Mwenyezi Mungu naweza tena kufanya makubwa zaidi hapa na kufanikiwa zaidi katika tasnia hii ya habari, hasa katika habari za michezo.
Kushinda hii tuzo imenipa furaha, imenisaidia kuona that kazi hizi nafanya kuamka kila siku asubuhi, kwenda mazoezini jioni ina pay off.
Wadau wa michezo wanasema tuzo hizi zitaongeza zaidi ushindani.
Ni tamasha letu la kitaifa, kwa hiyo tutafanya wachezaji waendelee kujituma sana kwenye michezo yote. Mimi nashauri wachezaji wote wajitume kwa michezo ya ndani na michezo ya kimataifa.
Sasa tunahitaji pia serikali ijenge makumbusho kwa wale wanaofanya vizuri zaidi kwenye michezo, ili mtu yeyote atakayekuja kesho, kesho kutwa awe anajua katika mchezo fulani au mchezo fulani katika miaka hii kuna wachezaji bora walitokea.
Ni mara ya pili tuzo hizi zinatolewa tena kwa wanamichezo bora, na wanamichezo wenyewe wanasema wataendelea kufanya vizuri zaidi ili kuipeperusha vyema bendera ya Tanzania kitaifa na kimataifa. Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, Malio Cheto, TBC1.